Akalizungumzia suala la taksimu ya tauhid, kuigawa tauhid kwamba ni bid'a. Akasema salafu wamepiga vita katika aqida,
Salaf wamepiga vita bid'a katika akida. Sehemu kubwa ya vita vya salafu vya bid'a ni katika akida. Akitajwa ahlul bid'ah, aghlab ni watu waliopondoka katika akida, sio katika mambo namna hii.
yani nakusudia mambo ya maulidi na bid'a nyingine.
Lakini humo humo kwenye akida wenzetu pia wana misemo ambayo waisema Mtume hakusema. Kuna tauhidul uluhiyya, kuna tauhidul rububiyya, kuna tauhidul asma'i wasifati. Sasa tuambieni hadithi ipi? Ukiwauliza hivyo wasema, mbona nyinyi mwasema nguzo za swala ni tano?
Nadhani alikuwa anakusudia nguzo za Uislamu, lakini akasema nguzo za swala pale.
Kwa hadithi ipi? Si ipo hadithi buni alislamu shahadatu an la ilaha illa Allah mpaka mwisho, sio?
Hapa ndio nimefahamu kwamba alikuwa anakusudia nguzo za Uislamu, lakini akasema nguzo za swala.
Ukiwabana huko anakueleza, je, nguzo za swala zimetajwa wapi? Na nyinyi mwasema arkanu salati 13. Waja huko. Sasa sisi tumesema nguzo za swala ni hizo kwa sababu ndizo tulizoamrishwa tufanye ndani ya swala, ndizo zilizofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya, sasa nyinyi msiseme, yani hebu msitupe hadithi inayosema tauhidi ni tatu, lakini tupeni hadithi inayotaja tauhidur rububia, ije nyingine itaje tauhidul uluhiyya, ije na nyingine itaje tauhidul asma'i wa sifa, halafu tuzichanganye pamoja tuseme tauhidi ni tatu. Mnazo hadithi hizo?
Lakini huwa mara nyingi wao wapenda kuchokoza chokoza mambo, alafu hawataki rad, rududi wao hawataki. Rududi bwana, lakini kila siku wanachukua chukua mambo. Alafu sasa badala ya kuzungumza kielimu hawazungumzi kielimu.
Ukiuliza anasema wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna Allah. Oni hiyo rububia hiyo. Alhamdulillahi rabbil alamin, rububia hiyo. Kwani hapo alhamdulillahi rabbil alamin napazungumza tauhidi pia hapo? Basi mngesema ni tauhidul hamdia. Sasa alhamdulillah, kinachopokeshwa hapo ni nini? Ni sifa kuwa ni ya nani? Mwenyezi Mungu peke yake, si ndio? Basi tuseme tauhidul hamdia, tusiseme rububia basi. Yaani vitu vya kuundaunda katika akida, ambayo hiyo ndio salafu wamesema kuna bid'a. Mwaleta bid'a kwenye akida, halafu mmoja sema kwenye maulidi kuna bid'a.
Hapo ilikuwa ndio kwenye nukta yake ilikuwa nataka kufikia hapo. Nasallallahu alaihi wasallam. Sasa sisi maneno kama haya hatuwezi kuyakalia kimya, hasa yanapokuwa yanasemwa na mtu anaonekana amevaa joho la elimu, kiongozi wa taasisi kubwa ya dini ya kielimu, lakini mudiri wa Shamsul Maarif, si mtu tu wa kimtaani mtaani, kwa sababu ingekuwa kila mtu anayezungumza ajibiwa ingekuwa tabu, lakini si anaangaliwa ni nani anayezungumza. Sasa kweli jamani, elimu yazungumzwa hivi? Yani tujalie sasa tutazungumza mambo ya kielimu, ndio elimu yazungumzwa hivi? Hapa pana vitu kadhaa vya kuvitazama, vitu vingi, lakini wakati hauturuhusu. Kitu cha kwanza cha msingi kabisa cha kukitazama na kujiuliza mtu, kwani bid'a ni nini? Ule ufafanuzi unaotolewa upande wetu juu ya maelezo yanayohusu bid'a, wao hawajauelewa kwa kuwa haueleweki, au hawajauelewa kwa sababu fahamu zao ni duni, au wanafanya makusudi.
Na kama wameuelewa ule ufafanuzi unaotolewa, je, wao wana majibu yapi ya kuyavunja yale tunayotoa sisi katika kueleza kwamba bid'a jamani ni hii na hii na hii, na bid'a inaingia katika sehemu hizi na hizi na zile, na sehemu fulani bid'a haingii katika vitendo vya Mtume? Tukaeleza hapa masala as-sunna al-fi'liya, as-sunnatu at-taqririyya na mengine mengi. Kama mtu hakukubaliana na yale tuliyoeleza, ilikuwa ayapinge yale kielimu, yani si kwa maneno ya kurusharusha, ayapinge yale kwamba hapana, kwa sababu katika mambo ambayo walikuwa wameyashikilia muda mrefu siku hizi wameyaacha. Haya, kama ikiwa mafata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbona mfungi mawe kwenye matumbo? Mbona mpandi punda? Sasa tukawafafanulia, jamani, hapa muradi sunna, maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inakusudia hivi na hivi na hivi, haya hayahusiani katika hayo, kwa hiyo hilo halitulazimu sisi. Ufafanuzi umetoka na upo. Sasa kama ikiwa wewe hukubaliani na ule ufafanuzi uliotolewa, maana msijifanye kwamba hamsikii, tunajua mwasikiza na mna maneno ya kurusharusha katika haya. Jibu zile hoja zilizotolewa, zijadili kielimu. Mpaka sisi tu tumeishiwa sasa kwamba hakuna kitu, tujirudi sasa. Hamtaki sisi tuongoke, lakini sisi ufafanuzi wetu ni ule. Hili ni jambo la kwanza. Sasa mimi nina wasiwasi wa mambo mawili. Imma hawa jamaa bado mpaka leo hawajaelewa bid'a ni nini, pamoja na ushekhe wao hawajaelewa inaposemwa bid'a, bado hawajaelewa kwamba bid'a ni nini mpaka hii leo tunapozungumza. Na ndio maana hawana ufafanuzi wa kina juu ya suala la bid'a ni nini. Na hilo pia linatia nguvu kwa kuwa wanataja vitu ambavyo si bid'a au haviingiliwi na bid'a wakaviita kuwa ni bid'a. Yani nakusudia bid'a shar'an. Na wasiwasi kuwa bado hawajaelewa, au ni katika ule mlango fastakhaffa qaumahu faata'u, ha? Amewafanya wapumbavu, Firauni aliwafanya wapumbavu watu wake, alafu wao wakamtii yeye. Yani ashajua, lakini sasa anataka kuwalaza tu wale watu wake waendelee kulala vile vile kama vile hapajasemwa kitu. Kwa hii ni nukta ya kwanza. Na lau angekuwa kaelewa hapa, kaelewa vizuri kabisa maana ya bid'a, asingesema maneno haya. Hili jambo la kwanza nimeona niligusie, na haya mambo yataka ufafanuzi. Insha Allah tukipata wasaa mara nyingine hatutachoka kuweka vikao vya kuwafahamisha watu. Lakini jambo la pili ni kuhusu mgawanyo wa mambo ya kielimu na istilahati za wanawazuoni. Sijajua na sitaki kujua kwa undani zaidi, kwa sababu yao ni mambo binafsi, kwamba wasoma hawasomi. Maana kuna watu wengine kile alichokipokea kutoka kwa shekhe wake kasoma kwenye kitabu nakli kwamba hapa ni hivi ndio hivyo hivyo, hapati fursa tena ya kutanua mawazo yake na kuanza kusoma na kutafiti na kufanya. Ukiwaambia jambo hili wafanye istizai, utafiti bwana, watu utafiti bwana, yani waona ni mambo ya kipuuzi kabisa, kumbe ndio elimu. Sasa nina wasiwasi pia katika jambo hili kwamba hawalipi umuhimu na kutazama mambo istilahati za wanawazuoni, kwa sababu mtu anaweza kulipinga jambo ambalo kwao lipo, apinga jambo ambalo lipo. Mimi najua wazi kwamba kwenye vitabu vya Ashaira vinavyozungumzia masala ya tauhid, wanawachuoni wao wanaigawa tauhid. Ukimsoma Al-Bajuri katika hashia yake, tena hapa nimekuja na hashia Al-Bajuri ala sharh al-aqaid an-Nasafiyya, An-Nasafi yeye, Ad-Dusuqi, Murtadha Az-Zabidi na wengi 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 katika mutaakhirin na wale waliotangulia kule nyuma, kina Razi. Huyu Al-Bajuri Anaigawa tauhidi katika vigawanyo vitatu, na wao wanajua. Yani anazungumzia mabhathu alwahdaniyya ashrafu mabahith hadha alfann ولذلك سمي باسم مشتق منها فقيل علم التوحيد والمراد منها وحدة الذات والصفات بمعنى عدم النظير فيها ووحدة الأفعال. Yani Ashaira wanagawa tauhidi katika sehemu tatu. Elimu ya tauhid wanaigawa kwenye sehemu tatu: tauhidu dhati, tauhidu as-sifat na tauhid al-af'al. Istilahi. Sasa sijajua wao wakisema kwamba mawahabi wagawa tauhidi tatu, tauhidul uluhiyya, tauhidur rububiyya, asma wa sifat. Hii bid'a, mbona wasemi? Wakaa mtu afikirie, ona huyu aelewa anachokisema au ameamua tu kuropoka basi, kwa sababu watu wapita njia hawajui na kinachosema ni kitu gani. Yani unashangazwa, wala ajaibu jamma, na maajabu yako mengi mno. Al-Jurjani al-Ash'ari yeye pia amesema at-tauhid thalathatu ashya: ma'rifatu Allah bir-rububiyyah wal-iqrar bil-wahdaniyah wa nafyu al-andadi anhu jumlatan. Kila mmoja anagawa kwa lengo ni kutaka kumfahamisha msomaji. Mfano katika aya kama hii, wamfahamisha msomaji, wamwambia angalia hapa, washirikina wa Makka walikubali kwamba muumba wa mbingu na ardhi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wamekubali katika suala la kumpwekesha Allah katika vitendo vyake na uumbaji wake, wamekubali hili. Sasa hebu liseme Kiarabu, utasemaje? Haya, lete neno moja sasa la kiistilahi tu ambalo litakufahamisha kwamba hawa wamekubali katika kitu fulani. Ndio pale wanawazuoni wakasema ifradullahi ta'ala, tauhid rububiyya maana yake nini? Ifradullahi ta'ala biaf'alihi, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika vitendo vyake. Haya, sema hivyo. Sisi tunasema katika ifradu fi rububiyya au tauhid rububiyya. Kuna shida? Hilo limepatikana katika aya hii na aya nyingine zilizo mfano wa hii, lakini walitakiwa wao wampwekeshe Allah katika lipi? Hili la rububiyya yastalzimu tauhid Allah ta'ala fi al-ibada. Ya ayuha an-nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha was-samaa binaa wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Tauhid al-uluhiyya, msimfanyie Allah subhanahu wa ta'ala waungu wengine, washirika wengine, na hali ya kuwa nyinyi mnajua. Muabuduni yeye peke yake, muabuduni Allah Mola wenu. Tauhid al-ubudiyya hiyo al-uluhiyya. Sasa wao hawalitaki hilo hao Makuraish la kumpwekesha Allah katika ibada. Wanachokitaka wao wanampwekesha katika vitendo. Tumefahamu? Lakini pia katika sifat, Allah ana sifa, watakiwa umpwekeshe kwamba yeye hana mfano, adamu nadhir, la mathila lahu wala nadhir wala shabiha lahu. Ukipwekesha huko utakuwa umempwekesha katika majina na sifa zake. Ni jambo lafahamika kutoka kwenye Qur'an. Useme leti hadithi. Sisi tumelifahamu hili kutoka kwenye Qur'an. Na istimbati na mambo ya ilmu ni mambo yanayofaa, na taksimu ulum na abwab ulum katika fusuli na mabahith na fusuli na hivi na matalib ni jambo linalofaa, wala haliingiliwi na bid'a ndani yake.